Sisi kutoka usharika wa Korogwe tumeguswa sana na msiba huu tuliposikia na kumuona kwenye mtandao kwamba ndugu yetu na mtoto wetu Peter ameitwa na Bwana. Mchungaji wa usharika, kiongozi ambaye ni mkuu wa jimbo ambaye niko pamoja naye, anatoa pole nyingi sana kwa familia, ndugu yetu Karata na mama na watu wote wa familia. Lakini mimi kibinafsi niliposikia taarifa hizi niliguswa sana. Lakini kitu nilichoweza kufanya kwa wakati huo, niliingia katika nyumba ya ibada na kuwaombea familia wakati huu mgumu, kwamba Mungu awashike. Peter ni mtoto wetu na Mwalimu Edward Karata ni mtumishi wa Mungu tuliyetumika naye. Mimi nimetumika mahali hapa kwa miaka mingi, nimeishi hapa kama mzaliwa, nimetumika naye kwa uaminifu, amekuwa kama ndugu. Kwa hiyo sikuona sababu ya kunyamaza pale nilipo, naona ni vizuri mimi kupitia usharika wa Korogwe niweze kuwepo mahali hapa kushirikiana na ninyi. Endelee kutoa neno la pole kwa Mwalimu Karata pamoja na mama pamoja na mke na watoto. Faraja ya Kristo ndio inayotosha. Na faraja hizi nizielekeze kupitia neno la Mungu la Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, ikisema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kwa kuwa ninyi mnamtumaini Bwana na mnamuishia Bwana, hata katika hili hamtatikisika, kwa kuwa mkononi mwa Bwana mtashikwa. Na zaidi ya yote niseme hivi, hata katika kuondokewa na mtoto huyu Peter, upendo wa Mungu uko pamoja na ninyi. Niwatakie baraka za Mungu na maombolezo haya Kristo mwenyewe apate kuyabeba. Mchungaji, poleni sana. Asante sana.
Kwa kweli jumuiya ya Sinai tunayo huzuni kubwa sana kupitia kwa mzazi wetu, tena mzee wetu wa kanisa, pamoja na ndugu yetu mdogo wetu. Tunaumia sana. Kwa hiyo tunawashukuru wote mliojitahidi kumhangaikia ndugu yetu hata kumfikisha hapa. Tunasema asanteni. Poleni familia kwa jumla.
Asante sana. Mkuu wa shule ya msingi Kweisasu.
Kwa niaba ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kweisasu, tumesikitika sana na kifo cha mwenzetu. Hakika huyu alikuwa ni rafiki yetu mkubwa sana pale shuleni. Kwa hiyo linatuuma sana. Mzee, mama na baba zake, mzee tunawapa pole sana.
Nimkaribishe DC wa Handeni, karibu mwakilishi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Vedastus Rafael Alfani, ni mwalimu nilikuwa nafundisha na Peter Edward Karata. Ndio ni mwalimu nilikuwa naye Muhimbili pia.
Kwa Dar es Salaam, naomba afike mmoja atupatie salamu. Wale wa Dar es Salaam, mwakilishi tafadhali. Waliotoka Dar es Salaam.
Tupo wengi, lakini tunashukuru sana kwa wale ambao wametusapoti. Tulikuwa wengi, lakini kwa bahati mbaya hatujaandaa kwamba nani atazungumza au atafanya chochote, lakini tupo wengi, tumekuja zaidi ya watu 90 na au zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale ambao wametoa support yao, wametusaidia kutoka kule kipindi tupo Muhimbili pale, wengine walikuja kutuona. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo naomba nisimame kwa niaba yao watu wa Dar es Salaam. Asante
sana. Poleni ndugu jamaa na marafiki wa mwalimu wetu Peter Karata. Nimesimama mbele yenu ni mtendaji wa kata ya Sindeni. Nimekuja kwa ajili ya kuwakilisha jamii, lakini pia nimekuja kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi mtendaji, lakini pia nimekuja kwa ajili ya kuwakilisha halmashauri yake ya serikali alipokuwa anahudumia jamii ya Kweisasu. Nashindwa nisemeje, lakini nimepoteza mwalimu mahiri. Nimepoteza mwalimu mdogo wangu, lakini pia nimepoteza mwalimu Anayejua huyu ni mtendaji kata wangu, lakini pia ni kiongozi wangu. Sina la kusema zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa yote. Mimi na wewe bado tunasafiri. Tumtakie mwenzetu safari njema. Asanteni sana.
Ya serikali ya Kwalei pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa Mzee Karata ni mwanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunatoa pole nyingi sana kwa jamii nzima ambayo imeguswa na msiba huu. Sisi wa Kwalei tumeumia sana kwa sababu Peter bado alikuwa ni nguvu kazi katika jamii, lakini katika yote tuseme Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana. Amen.
Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, wachungaji mlioko mbele, wainjilisti, baraza la wazee, waombolezaji wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kipekee sana nichukue nafasi hii kuleta salamu za pole kwa familia ya Bwana Edward Karata. Na sisi pia tulipokea taarifa hii ya msiba kwa masikitiko makubwa. Baba mchungaji, mimi nawiwa mara nyingi kuzungumza chochote wakati wa mazoezi kama haya, hasa hizi nyakati za huzuni, huwa naogopa sana. Lakini nataka niseme neno moja kwamba ndugu yetu Peter au kijana wetu yeye ametangulia, lakini cha kuzingatia ni kwamba na sisi, kati ya sisi mmoja wetu atafuata. Kwa hiyo tumuombee ndugu yetu Peter, lakini na sisi tuweze kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kwa niaba ya watu wa Mamba na niaba yangu pia niseme poleni sana.